Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah fa inna taqwallahi yujibu al-khuluda fi daris salam. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilih ba'da na'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusia pamoja na kujusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumwogopa Mwenyezi Mungu ndiyo sababu pekee ya kutufanya sisi tufaulu katika ulimwengu wetu vile vile na akhira yetu. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufaulu. Maudhui ya leo tutaizungumzia juu ya umuhimu wa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Na kabla hatujaingia katika maudhui, tutaizungumzia malengo au kwa nini tuizungumzie maudhui haya, au yana umuhimu gani maudhui haya mpaka tukawa ni wenye kuzungumza. Umuhimu wa kwanza au lengo la kwanza ni kuwawekea watu wazi malengo au muradi au mapendeleo ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Lengo la pili ni kuhadharisha na tabia mbaya. Lengo la tatu ni kubainisha mambo ambayo yanafanya au ni kubainisha steji za kuondosha munkar. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia waja wake ni waja wenye kufanya yale ambayo waliokuwa wakifanya mitume yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha wanadamu yale aliyowaamrisha mitume yao. Mitume wa Mwenyezi Mungu walikuwa ni wenye kuamrisha mema na ni wenye kukataza munkar. Kwa hivyo wakapewa amri kama vile walivyopewa amri mitume ya Mwenyezi Mungu, na wao wakawa ni wenye kusifika na sifa kama hizi. Na ni kwamba hatuwezi kuishi ikiwa kutakuwa hakuna wenye kusimama kuamrisha mema na kusimama katika kuondosha munkar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maamrisho yake aliyotuamrisha atuambia ni lazima waltakun minkum umma, ni lazima kiwe kikundi katika nyinyi. Kikundi hicho hakina kazi nyingine isipokuwa kazi yake ni al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar. Kazi yake ni kuamrisha mema na kazi yake ni kukataza mabaya. Ni nini umuhimu wa jambo kama hili? Ni nini? Kwa nini jambo hili liwe na umuhimu zaidi? Jambo la al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar liwe litakuwa lina umuhimu. Kwanza ni kwa sababu ya kwamba al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar ni katika mambo bora, mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda, kuamrisha watu mema na kukataza mabaya, na ni lazima lipatikane hili la kuamrisha mema na kupatikana mabaya. Pili ni kwamba inatuhifadhi au inawahifadhi umma na maangamivu, kwa sababu ikiwa kutapatikana munkar na watu waunyamazie, basi moja kwa moja inaonekana kwamba sisi tutakuwa ni katika maangamivu. Kwa hivyo ikawa ni hakika sisi tumekuwa watu wema kwa sababu ya kushikamana na jambo kama hili, ili tujiepushe na maangamivu kama haya. Vile vile katika umuhimu wa al-amru bil ma'ruf ni kwamba ni sharti ya sisi kupata umakinifu, kwamba sisi kupata umakinifu ni lazima tuamrishe mema na lazima tukataze mabaya, ndio tupate umakinifu katika ardhi, ndio Mwenyezi Mungu atupe makini au atumakinishe katika ardhi. Bila ya kuamrisha mema, bila ya kukataza mabaya, kwa hivyo inaonekana sisi tutakuwa hatuna umakinifu. Na ndio hasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuwekea namna ya kuondosha munkar, au akatuwekea steji za kuondosha munkar. Pindi unapotokea munkar, tuufanye vipi munkar kama ule mpaka tuuondoshe? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, yani unaondoshwa munkar ima kwa mkono au kwa ulimi au kwa kuchukia. Yani ikiwa wewe unaweza kutumia mkono wako kwenye kuondosha munkari kama ule, basi ni haki yako utumie mkono katika kuondosha munkari kama ule. Mfano wa mzazi nyumbani, mzazi ana uwezo wa kutumia mkono juu ya mtoto wake pindi mtoto wake anapofanya makosa au pindi mtoto wake anapopanda munkar. Kwa hivyo ni haki yake atumie mkono katika yani kumtandika mtoto kama yule. Na ndio utaona kwamba Uislamu uliweka adabu. Adabu gani ulioweka Uislamu? Adabu za mtu yoyote ambaye kwamba atakwenda kufanya jambo la munkar, jambo ambalo limekatazwa, yeye akenda akalifanya, Uislamu ukaweka adabu zake. Na adabu ulioweka Uislamu utaona kwamba umeweka adabu za kutumia mkono. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza namna ya kuondosha munkar. Akatueleza vipi? Akatueleza munkar tuuondoshe kwa mkono. Pindi mtu anapofanya maasi au anapofanya jambo lolote ambalo kwamba liko kinyume na sharia, kwa hivyo kuna adhabu kwamba mfano wasariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma. Mfano kumepatikana munkar wa wizi, ni wajibu juu yetu sisi tutumie mikono yetu, na kutumia mikono yetu ni kule kwenda kumkata mkono yule. Ama mfano iwe barobaro amekwenda kufanya munkar, kwa hivyo ni wajibu juu yetu sisi kutumia mikono yetu, hasa akiwa ni mzazi, kwa sababu mzazi ana wajibu, ana masuhulia, ana jukumu juu ya mtoto wake katika kumkataza kuyafanya yale ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza stage ya pili ya kuondosha munkar, akasema ni ulimi. Kwa hivyo iwe tutaizungumza, tunapoona munkar tuizungumze. Na hili la kuzungumza ni kumaanisha kwamba wewe huna uwezo wa kutumia mkono. Kwa ikiwa huna uwezo wa kutumia mkono, basi ni haki yako uizungumze, ulizungumze lile ovu ili watu walielewe kwamba ni ovu. Kisha stage nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akatuonyesha kwamba hakika lile yani la kuondosha katika stage ya tatu ya kuondosha munkar ni kuchukia. Kuchukia ni kwa sababu ya kwamba wewe lile jambo hulipendi, limefanyika na wewe hukuweza kutumia mkono, hukuweza kutumia ulimi, lakini unalichukia. Kwa sababu hii ndiyo Bi Zainab akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, anuhlaku wa fina salihun, je, tutaangamizwa na ile hali ya kwamba kuna watu wema kwetu sisi? Yani kuna wengine ni watu wazuri, si watu wabaya. Kwa hivyo wale ambao kwamba wanafanya mabaya ni watu kidogo sana. Je, sisi tutaangamizwa kwa sababu hiyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam, idha kathura alkhabuth. Akamwambia ndiyo, pindi mabaya yatakapo kuenea, pindi uchafu utakapokuenea, kwa hivyo mtakwenda kuangamizwa nyote. Na hii ni dalili ya Qur'ani, yani katika Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kwamba yani tutakapokunyamazia munkar uendelee, watu wanafanya munkar na sisi tukanyamaza tukasema hautuhusu. Kwa hivyo angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa picha gani? Anatupa mfano mzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kwamba lu'ina alladhina kafaru ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, hakika waliangamizwa waliopita katika Banu Israil. Kitu gani kilichowafanya waangamizwe hawa Banu Israil? Si lingine bali ni kule kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, kwa sababu wao walikuwa hawakatazani munkar. Wakimuona mtu anafanya munkar, kwa hivyo asema la, haunihusu huyo. Kila mmoja asema halinihusu, kila mmoja asema la, si langu hili. Kwa hivyo ndio ikawa sababu ya wao kulaaniwa. Kwa hivyo sababu ya wale kulaaniwa ni hiyo, na sisi pia kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakuwa ni sababu ya kupata laana ikiwa sisi tutauona munkar na tutaunyamazia munkar kama ule. Jambo lingine Ambalo la kuonyesha kwamba umuhimu wa jambo kama hili au umuhimu wa faradhi kama hii au umuhimu wa kuamrisha mema na kukataza mabaya ni kwamba tunahifadhi umma na uangamivu. Kwa hivyo kuamrisha mema linawahifadhi watu kuingia katika maangamivu. Kuamrisha mema linawahifadhi watu kutoka katika yani ule uadui ambao umewazunguka. Kukataza munkar ni katika kuwaleta watu kwenye ule ubora walioumbwa nao, na ubora walioumbwa nao ni ule ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliosifiwa yeye, na sisi tukasifiwa kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi ni umma bora, na ubora wetu si nyingine bali ni kule kwenda kuamrisha mema na kwenda kukataza mabaya. Vile vile katika tuletea kuwa na umakinifu katika ardhi. Pindi tunapoamrisha mema na pindi tunapokataza mabaya, kwa hivyo tunapata umakinifu katika ardhi. Vile vile tunapata usaidizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pindi tunapokuwa sisi ni wenye kunyamaza, hatuwezi kuondosha kwa mkono, hatuwezi kukataza kwa ulimi, hatuwezi kuchukia, kwa hivyo hatupati amani wala hatupati usaidizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha steji za kuondosha munkar. Sisi ikiwa tunataka tubaki umma bora, ni lazima tushikamane na al-amru bil ma'ruf. Sisi tubaki an-nahyu anil munkar, tuende tukakataze munkar, ndio tutakaa pale pale katika ubora wetu tuliopewa na Mwenyezi Mungu.